Story ya kwanza inamhusu Mnyamwezi anaitwa Rayvanny Vanny Boy.
Yeah.
Tunafahamu kwamba vile ambavyo sasa hivi anapambana kumaliza mwaka 2023 kwenye game ili pia aweze kufanya ngoma nyingi zaidi na zaidi, au sio? Lakini pia ziwe sio tu ngoma nyingi, wasanii wanatafuta hit song always.
Ndio. So hit song.
Akifanya kazi he is looking for anataka awe na ngoma kali ambayo ni ina hit muda wote, yani kila sehemu utakakopita.
Yeah.
Nafikiri hiyo ndio furaha kubwa, furaha namba moja ya msanii. Ukipita huku kutana na ngoma, ukipita huku kutana na ngoma, ukiingia kwenye Instagram kutana na ngoma, ukiingia wapi unakutana na ngoma, yani kila utakakopita watoto wa pisi za kutosha zijirekodi, yani afu watume pale, afu kazi yake ni kuchagua tu sasa hivi ni post ipi, ni post ipi sasa hivi anapost, ni post hivi sasa hivi anapost, au sio?
Ngoma kuitika mzee. Watoto ni wanajirekodi wanacheza cheza nini? Kabisa. Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho wasanii wamekuwa wakihitaji kwa kiwango kikubwa sana. So Rayvanny ameandika kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram namna gani pia ambavyo alimapproach Kenny kufanya naye kazi, lakini by then akamtajia pesa mingi kinoma. Alimtajia hela ndefu sana ambayo hata mwenyewe yani hakutarajia kabisa kama Kenny angemtajia kile kiasi cha fedha ambacho alimtajia mshikaji. So anasema kwamba wakati anamtajia hicho kiasi akasema kabisa no, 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 siwezi kubali hiyo. Unataka kushuti kitu gani? Yaani kwa hiyo hela yote ambayo wewe unaihitaji, au sio?
Kaitaja.
So hiyo ni ameandika kwenye Insta story yake kuhusiana na huo unyama, namna ambavyo umekaa kwamba sasa hiyo hapo ambayo unaiona hapa, au sio? Ameandika kwamba miaka kadhaa imepita sikufanya video na director Ken, lakini nilipomcheki akanitajia mihela mingi sana, nikaona uchizi nini hiyo hela yote anashuti kitu gani? Lakini kwa chupa ile ambalo amenifanyia hela yangu haiumi hata kidogo, yani chupa kesho asubuhi.
Chizi nini?
Unaona huo moto hapo katikati, huko kamera, huko kamera.
Katikati mioto. Mioto mingi au sio?
Mioto mingi. Mioto mingi. So hiyo alivyoweka hapo hivyo, inaonyesha ni namna gani pia ambavyo kuna kitu cha kipekee sana ambacho amekifanya. So ameonyesha, kaandika ukweli kabisa namna ambavyo ilikuwa, au sio? Kwamba anasema kwamba mara ya kwanza kabisa wakati mchizi anamcheki kwamba tufanye kazi sasa, I was like haiwezekani kabisa, yani hiyo pesa yote ambayo wewe unahitaji unataka tufanye kitu.
Unanichanganya tu.
Hey, bwana kama anamchanganya hivi, so akawa anajiuliza kwamba anataka afanye kitu gani kwa hizo pesa zote ambazo anazihitaji. Lakini sasa tayari nafikiri final wameshafanya kazi, tunasubiri tu kwamba hiyo kesho hiyo sasa huo mzigo uweze kudondoka kati ya Vanny Boy akiwa
Hiyo kesho hiyo. Na director Kenny.
ameshirikiana na Mnyamwezi Kenny. Unatarajia kitu cha namna gani kwa hicho ambacho amekizungumza hapa Rayvanny?
Sasa unajua mimi kwenye upande wa kuinvest kwenye video, Rayvanny waga ni mtu ambaye ana uthubutu, kwa sababu ukiangalia hata video zake za nyuma, mambo ya kuchoma magari, sijui kuchoma nyumba, anatengeneza afa anachoma hapo hapo. Kwa hiyo mimi I'm sure kwamba kwa sababu Kenny ni mtu ambaye waga kwa video ambapo nazonaga zile kali zile, ni mtu waga anahitaji budget ambayo akitaja apewe. Umeona? Akisema yani akisema labda mimi nataka labda milioni kadhaa. Ukimwekea, nimeonaga video nyingi ambazo yeye mwenyewe akisema kwamba video labda msanii fulani nimeongea naye kiasi hiki amekubali kiasi hiki, waga inakuwa kali. Yaani mfano ukiangalia ile DRX ya Mario ile.
Inakuwa kali. Yeah.
No, ile noma yani kwa video za Kenny zote sijaona bado ambayo inaifikia ile pale ile. Yaani kwanza kwenye rangi kila kitu. Kwa hiyo I'm sure mimi kwa investment ambazo waga naonaga Rayvanny waga anatuambiaga kwamba labda ameweka labda kiasi fulani kiasi fulani. Lazima itakuwa kali.
Lazima nitakuwa kali.
Noma kweli kabisa.
Au sio?